Katika kikao cha bunge cha leo asubuhi, wabunge walilenga kubaini iwapo Kenya ina uwezo wa kupeleka polisi nje ya nchi. Hii ni baada ya Kenya kupewa nafasi ya kuongoza vikosi vya kimataifa nchini Haiti katika kurejesha amani na utulivu.
The only place in which police service can go outside the country is under 108. And under 108, it begins by saying the president can do that, but in a reciprocating country. Because if it is not a reciprocating country, over all the things we have said, police service is supposed to help us internally.
We are basically getting into some kind of misadventure for reasons which are not known to the rest of us. People want to use our hapless police officers as guinea pigs in their bid to get cheap money.
Baadhi walieleza wasiwasi wao kuhusu maafisa wa polisi kuhudumu katika nchi hiyo, na wengine walipendekeza maafisa hao watumike kurejesha hali ya utulivu hapa Kenya.
We know that charity begins at home. Madam Speaker, where is the sense in taking 1,000 police officers to Haiti when Kenyans are dying in need of protection, in need of service from their police officers?
Mwishowe,
And pursuant to the provisions of Article 248A, this House approves the deployment of the officers of the National Police Service to the Multinational Security Support Mission to Haiti. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Nay. The ayes have it.
Uamuzi huo wa bunge sasa utasubiri kesi iliyo mbele ya Jaji Chacha Mwita iamuliwe. Mahakama ilizuia polisi wa Kenya kupelekwa Haiti kushiriki operesheni ya amani ya kimataifa. David Kagina, K24 TV.